Yes, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV. Hujambo na karibu katika mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali yanayojitokeza ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Yes, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa inayohakikisha unapata habari, burudani na hayo matukio yote ambayo yanajitokeza duniani kwa ujumla. Kiwanda cha burudani nchini Tanzania ni kama hakijataka kutupa likizo kabisa. Sasa kuna jambo moja ambalo limejitokeza. Kwanza kabisa hebu nikurudishe nyuma kabla sijazungumzia swala la leo. Unakumbuka kipindi ambacho Rayvanny wanavutana sana na Harmonize kuhusiana na swala la Paula pamoja na Kajala? Ibra aliandika this song kabisa, yani alienda kuandika wimbo wa kumpondea kabisa Rayvanny na kumchana kwenye baadhi ya mashairi, lakini pia ni kama alinunua ugomvi wa bro hivi, kwa sababu of course sakata lilikuwa kubwa kabisa. Maana ukiangalia upande wa Rayvanny na Harmonize sasa hizi wamekuwa ni pande mbili ambazo zimekuwa zikivutana sana, Israel na Palestina hawa, Russia na Ukraine. So ni watu ambao hawaivi na hawakai meza moja kwa sasa. Sasa moja kati ya kitu ambacho kimekuja kuzua maswali makubwa zaidi ni kwamba safari hii imekuwa upande wa Next Level Music against Konde Gang. Kipindi kile kilikuwa ni Konde Gang against Next Level Music, kwa sababu Konde Gang ndio ambao waliattack kwa kutumia ule wimbo wa Ibra kuona bro ni kama anadhalilika na ishuka hizo hapo, akaandika ngoma kabisa kwenda kumpondea Rayvanny kwa kimuita Dada Vani na stuff kama hizo. Aliandika sana mle Ibra, nionyesha kabisa kwamba ni mtu kama mind, kwa nini umemgusa bro? Sasa safari hii Mac Voice naye kabeba. Kuna kitu ambacho amekishare katika mtandao wake wa Instagram ambacho wengi wamemshushia maneno. Of course ninachopenda wabongo hawajamwacha salama, wamemueleza ukweli kabisa, wamemwambia mambo mengi ya uhalisia kwamba asipokuwa makini atajikuta katika wakati mgumu kabisa. Unajua ni nini amechokiandika Mac Voice? Kwanza kabisa kaweka Sara, alafu akaweka alama za kopa tatu kabisa, na kwenye caption akaandika, akaweka alama ya binti wa kizungu afu huku X wa kiume ambaye ni mweusi, kwamba ni moja kwa moja ambao wengine wametafsiri kwamba huyu Sara anayemtaji hapa Mac Voice anaweza kawa ni Sara yule yule wa Harmonize, kwa sababu hata ukipita kwenye comments ni wengi wamezungumza hivyo kwamba wewe acha hivyo, Harmonize atakuua. Wengine wanasema acha mambo hizo zitakuja kuharibu safari yako. Lakini hii haikutoa tafsiri ya moja kwa moja kwamba ni Sara wa namna gani ambaye Mac Voice amekuwa akimzungumzia. Sasa akaja akaweka picha ya mtoto wa kizungu ambaye kiuhalisia hizi nguo wa Mbeya tayari wameshajua kwamba hii ni picha ya Sara kabisa ambayo aliipiga siku za hivi karibuni, na ameonyesha upande wa nyuma hivi, alafu akaweka caption inayosomeka hivi, naomba ninukuu, ambayo inaonekana ni kama mistari iliyopo katika ngoma mpya ambayo labda huenda anatarajia kuiachia Mac Voice. Anasema kwao kuna korosho, ila mapenzi yake yalikuwa michosho. Alikupendea posho, ila mimi nitakupa moyo hadi kongosho. Sasa hapa ndipo ambapo watu wakajua, aha, Mac Voice tayari anaenda kununua ugomvi moja kwa moja wa Harmonize pamoja na Rayvanny. Moja kati ya watu ambao wamecomment ni watu wengi sana, kwa mfano kina Baba Levo wamecheka pale, lakini kuna mmoja anaitwa Taita Konde Gang, yeye anasema wewe mdogo wangu mjini hujafika kabisa, hupigiwi popote zaidi ya Wasafi na Wasafi mshazingwana kuimba tu, kuimba tu hujui, unaimba njia za bwana wako Rayvanny. Akaweka kabisa na tusi zito pale. Sasa wengi wakaja wakamshushia bonge la comments kwa sababu ukiangalia aina ya mashairi aliyoyaweka hapa, maana ukiangalia watu ambao wanamtania Harmonize wasiompenda huwa wanamuita korosho kutokana na asili ya Harmonize. Wengi tunafahamu kwamba mzee wa Chitohori Mtwara kule ambako ni wakulima wazuri kabisa wa korosho. Sasa pia wengi walizungumza nyuma kwamba Harmonize kwa Sara alikuwa after money, kwa sababu Sara pesa lilikuwa vizuri, I mean, alikuwa vizuri kifedha, so wengi walimpendea pesa. Ukiangalia mashairi ya Mac Voice Haya yanakuja kudhihirisha hicho ambacho watu wengi wamekuwa wakikisema, lakini kama ni muelewa kwa namna comments zilivyoshuka hapa, Mac Voice anatakiwa awe makini makini mno, kwa sababu ni tayari wengi sana wame comment hapa. Kwa mfano wanasema mbona kama Sara wa Njomba Nchumali hivi. Mwingine anasema kwa umeanza kuwa na peace. Mwingine anasema aha, kwa na wao wanataka kuingia kwa Sara, mbona huyu ni yule yule. Mwingine anasema umekuwa haya sawa. Huku mwingine anasema huyo ndo Sara wa Harmonize, jiangalie mdogo wangu. Kuna comments nyingi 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 sana, nyingi mno. Mwingine anasema ushamchukua na Brianna da, haya bwana. Mwingine anasema I say Mac Voice, mimi Masai bana, nataka itengeneze shemeji yetu shanga, itengenezee shemeji yetu shanga. So kuna issue kibao kwamba Mac Voice anatangaza kuja na I mean kutamani penzi la Sara ambaye alikuwa ni girlfriend wa Harmonize. Je, inakuwaje? Na anasema kwenye ukipita kwenye Insta story kaandika hivyo hivyo Sara kaandika mapenzi ni kitu cha ajabu sana. Yaani hivi kwa nini mimi nampenda sana Sara? Umeona eh? So ni issue ambayo iko serious kabisa. Mwamba anaweza akarelease video yake ama akarelease ngoma hivi karibuni ambayo ina tafsiri ya kwamba Mwamba ameamua kumuimba Sara wa Konde Music Worldwide. Twende mbele turudi nyuma. Je, unahisi hii ni approach ambayo ni sahihi? Lakini wengine wanasema ni kama wanagombaniana ulimwengu wa kutrend hivi, kwa sababu kwa sasa Harmonize ana trend zaidi na zile picha ama comments zake ambazo yes, wengi tunafahamu analilia penzi lake saizi, ana plani kumrejesha Kajala ambaye kwa namna moja ama nyingine mpaka saizi bado haijaeleweka kwamba Kajala kaelewa au hajaelewa, kwa sababu posti zake zenyewe zinaonyesha kabisa kwamba Mwamba kama anakaza hivi, so lolote linaweza likatokea, japo kuna tetesi kwamba watu wanasema hawa watu walisharudiana muda mrefu. Mange Kimambi alizungumza kwamba wameamua kuzuga ili mradi wawe sehemu ama wawe waonekane kama Mwamba alitubu kwa muda mrefu akaomba msamaha, lakini in short penzi liko pamoja. Swali linarudi pale pale, Konde Gang wakiiona hii, je, watamwacha salama Mac Voice? Na Mac Voice of course kaingia juzi tu hapa kwenye game, japo alikuwepo zamani, lakini ni kama dunia imempokea hivi karibuni. Je, atauweza moto wa Konde Gang? Swali lingine ambalo tunajiuliza, vipi siku Rayvanny pamoja na Harmonize wakaja wakapatana? Kwa sababu kihistoria hawa ni washikaji sana sana, tena wenye kipaji kikubwa. Hawa watu wakija wakapatana, Mac Voice, Ibra wataweka wapi sura zao? Kwa nini bato isiwe la Mac Voice na Ibra Chinga Boy na si Mac Voice na Harmonize ama Ibra na Rayvanny? Kwa nini hawa watu wadogo wawe na udogo wao lakini wakubwa wabaki na ukubwa wao? Kumekuwa na maswali mengi sana, huku wengine wakisema Mac Voice anaweza kaja akapoteza career yake. Hii ni hatari zaidi kwa career yake, kwa sababu huenda alikuwa na baadhi ya mashabiki ambao wapo hata Konde Gang, lakini katika hili analolifanya anaweza akajiharibia. Maoni yako ni muhimu sana ndugu mpenzi mtazamaji, na wewe mdau wa burudani, acha comment yako hapo nami nitapita nao moja kwa moja. Jambo la msingi usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu pamoja na kuturn on notification, maana Hatua TV with you everywhere. Usisahau kushare na ndugu jamaa na rafiki popote pale walipo. Chao.